Wacha uongo kabisa, tunawaambia wacha uongo kabisa, watu wa Mount Kenya, eh? Watu wa Mount Kenya tunawaambia wachaneni mambo ya mchezo kabisa. Wacha kudanganya Wakenya wana, wacha kudanganya Wakenya. Hiyo hatutakubali, hiyo hatutakubali kamwe. Hii maandamano ya juzi wanatudanganya ati oh, ni mambo ya mafuta, eh? Ati ni mambo ya mafuta, ati mambo ya mafuta. Sasa Wakenya wanatoa mafuta wapi? Wanachimba wapi? Twaona, tuangalia, twaona, hiyo ni uongo kabisa, hiyo ni uongo kabisa. Hakuna Mkenya hata kama hana akili anaweza kubali vitu zenu bwana, tunawajua kabisa nyinyi watu wa Mount Kenya. Twajua mnataka kujidanganya, mnataka kudanganya Wakenya hivyo, kumbe mnataka kupindua Mheshimiwa William Samoei Ruto kutoka uongozi. Mnadanganya Wakenya ati ni mafuta, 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 kumbe mnataka kupindua Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hiyo ni kitu tumeshajua kwa sababu wale Wakikuyu wa kitambo walikaa chini wakaandikiana agreement ya kwamba uongozi isitoke, isipite River Chania, iko hapa Thika. Hiyo ndio kitu. Kwa hivyo kila kabila kikuja kuongoza, mnasikia uchungu. Wakati wa Kibaki hamukuandamana, wakati wa Uhuru Muigai wa Kenyatta hamukuandamana, wakati wa Kenyatta hamukuandamana, mlikuwa mnaandamana wakati wa Moi, mumeanza kuandamana wakati wa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sisi twawajua kabisa, na huyu ni ule ndugu mlikuwa mnatuambia ya kwamba yeye ni mafuta, mkatuambia ya kwamba mwaka wa 2022 ati William Samoei Ruto ni mafuta, eh? Ati William Samoei Ruto ni mafuta. Ndio, William Samoei Ruto ni mafuta, vile mlituambia nyinyi ndio mlituambia, mkatuimbia kwa barabara, mkatuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto ni mafuta. Ndio, William Samoei Ruto sasa hivi na sisi kwetu, eh? Na sisi kwetu ni mafuta. William Samoei Ruto ni mafuta. Mimi nakwambia watu wa Mount Kenya, kwa sababu tuliona maandamano hapa Thika, kuanzia Thika Super Highway kwenda huko, nyinyi hiyo barabara haribu kabisa, vile tuliona mliandamana Nyeri, mkaandamana Thika na Embu na Nyeri, hiyo ni sehemu yenu, na Nyandarua, hiyo ni yenu kabisa. Andamana kabisa, haribu barabara. Na sisi raundini kuangalia kwa Viusasa, msikuje mkafikiria Wakenya ni wajinga. Sisi tuambie Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kuanzia 2032, eh? Kuanzia 2032, 2032, eh? Nyinyi watu wa Mount Kenya, mimi nakwambia watu kutoka Western wanaongojea miaka 10 ambapo ni Waluhya. Wajaluo wanaongojea miaka 10 yao, Wakisii wanaongojea miaka 10, Wakamba wanaongojea miaka 10, Waborana wanaongojea miaka 10, Wadigo wanaongojea miaka 10, Wamijikenda wanaongojea miaka 10, Wasomali wanaongojea miaka 10 na Waborana wanaongojea miaka 10. Kwa hivyo tunaweza sema hiyo ni miaka 100, 100 years from now. From now, kila kabila lazima ionje uongozi wa hii nchi na wao wasikie utamu wa hii nchi. Walipigania mababu zetu, walipigania, sio nyinyi peke yenu mlipigania.